Guys, Utumishi Academy students wameweza kukuwa discharged pale Kenyatta National Hospital yesterday evening. That is five students, watoto watano. Unajua walikuwa wameadmitiwa watoto 10, but saa hii watoto watano ambao walikuwa wamepelekwa Kenyatta ndio waliachiliwa courtesy of Sonko Rescue Team. Na mimi niko tu na swali moja. Sonko is doing so much for the country, but no one is seeing this. No one is appreciating whatever Sonko is doing. Sa kila siku Sonko akisaidia nyinyi huanga mnatokea na ile story. Oh, huyu alikuwa anauzanga unga, madawa za kulevya. Hizo ndizo huanga mnataka kuwekelea Sonko. But this was somehow so good and so nice according to the videos that unaona pale kwa screen yako. It is somehow very very nice. Na angalia hapo kuna msichana ambaye aliruka akavunjika miguu yote mbili. It is somehow so sad. But hata heri uvunjike miguu mbili na usurvive. Because sasa ukaa angekufa ingekuwa bad story. But what interesting me kwa hiyo picha nimeonyesha ya huyo dem ako kwa wheelchair ambaye aliweza kuokolewa in the situation is hakuwa anafaa kuvunjika miguu. She did this. Alitoka, but wakati alirealize ni moto, akaona kuna students wengine wamebaki huko, so alirudi mbio kwa dormitory, akaenda kuconfirm kama wase wote wametoka, akatoka na kadhaa, but akitoka sasa moshi ilikuwa nyingi, ilibidi arukie tena kwa dirisha. The first time alikuwa ametokelezea kwa stairs, but sasa ilibidi aruke kwa stairs, but luckily aliruka akavunjika miguu, hakukufa. Alianguka na miguu yani. That's interesting because kuna wale mademu wawili ambao waliruka kulingana na ile story tuliambiwa na msee wa nduthi, waliruka wao hawakusurvive because hao walikuwa wanaanguka na vichwa. You mean you see where the problem is? Huyu alianguka na miguu, wale wakaanguka na vichwa. Somehow so bad. But Sonko aliweza kuwalipia the transport. And this is not the first time. Kuna video ingine nilikuwa nimeona ya Naivasha Girls, Mike Mbuvi Sonko akipatia watoto fare because waliambiwa waende nyumbani na ilikuwa jioni. Ilikuwa masaa ya saa 9 hivi, if I'm not so wrong. Saa 9, saa 9 hivi. Wakaambiwa, "Oh, but you need to go home because nyinyi mnataka kuchoma." But the most contradicting thing is ni venye shule za madem zina strike usiku, si mchana, usiku zinaenda kwenda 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 kwenda. And this reminds me of 2017. 2017 na 2016, hey, shule zilikuwa zimeamua aje kugoma kugoma kugoma. 2017 na 2016, 2016 was worse because 2016 shule zilikuwa zinagoma the same way hizi zinagoma. Ulikuwa unasikia, "Oh, hii shule ime strike." And by the way, do you know that it is 10 years exact? Oh my God, hata sikuwa nimeona hivyo. 2016 ndipo shule zilikuwa zinagoma mfululizo. I remember nikisikia these national schools, especially from Nyeri and Nyandarua, zilikuwa zinachoma every day. Ikafika to a certain extent, the ministry iliweza kusema, "Oh, I think shule zote saa hii ziende home, warudi for the third term." Ilikuwanga crazy situation, ilikuwa crazy to that extent. But mi niliwaambia the reason why students wanagoma is because hawasikizwi. Kuna mtu aliniambia hapa, "Oh, viboko zinafaa zirudi kwa shule." Wewe ni mjinga mwenye uliandika hivyo. Wewe ni useless. Do you think that viboko zinaweza solve anything? Hiyo ni akili ya kukua mzee na kukua mjinga. I have to remind you. I have to remind you because viboko huanga hazisaidii anywhere. Na niliwaambia kuna mahali itafika kwa hii nchi, children, watoto watakuwa na a lot of freedom that watakuwa wakipeleka wazazi wao to the police station that you try to beat me. That is the hapo ndipo tunaelekea. You know, mahali life imefikia, it's all about talking to each other and trying to understand the emotions of these particular young people. Hiyo ndio mmekuwa mkishindwa kufanya hivyo because you don't want to take responsibility of what was your own mistake. Unataka wewe kila saa ikuwe ni vurugu vurugu. Oh, this particular person has done this. Oh, beating is the solution. Violence is the solution. No. Violence has never been a solution for anything. I tell you, violence will never be a solution for anything, even if mnaishingi hapa mkishinda mkisema, "Oh, but violence is the way to go." Because nimesikia msee akisema hapa that viboko zinafaa zirudishwe kwa mashule. But I want to tell you something. What you are thinking, You are thinking like an old fucker. Because kama ungekuwa unafikiria venye mi nafikiria, we could be on a different level. Kuna video nilifanya why shule zinagoma. A lot of you did not take that particular video serious because mlidhania a lot of freedom being given to these particular children is unnecessary. Na nyinyi kwa akili zenu mnasema, "Oh, but watoto wanafaa wasome, waende wakuwe doctors, wakuwe these particular national leaders, wakuwe these particular good peoples." But let me tell you, that is stupid as shit. It is stupid as shit. Because nowadays, education has proved to be the most useless thing in this particular world. What we need is skills. We do not need education more. We need skills more. I raised another question about the LGBTQ. Watu wakajam sana, wakasema, "Oh, but you should not say anything to do with the LGBTQ guys. Eh? Wachilia hao Lesbanonians wakae venye tu wako." And I'm like, tuachilie Lesbanonians wakuwe na freedom yenye wanataka. Tuachilie Lesbanonians waendelee kuishi venye tu wanataka. Uh-uh. Let us cancel this particular thing you call boarding schools and let us cancel this particular thing that you call girls and boys schools. Let us merge them together. Let it be mixed day schools everywhere. Hiyo ita solve this particular whole issue. Na itaweza kuleta that particular relationship between a parent and a child so that you can be able to understand your child better. My guys, hizi prisons mnaitanga boarding schools, they are not good, they are not cool. That is the thing. And the thing for you to bring boys schools, you are planning to bring more gays. Eh? And for you bringing girls schools, it's bringing more Lesbanonians. Yani for the first time tumeona Alliance Girls wamegoma. Do you know it is somehow crazy? Alliance Girls ati wamefanya mgomo, mgomo kubwa, and they are there at home. Oh my God. I cannot believe all this is happening at once. National schools, nimesikia Lenana School. Sasa ile shule tumebakia kusikia ni Starehe Boys. Not Starehe Girls, Starehe Boys. Sijui mbona wase wa Stano wamenyamaza hivyo. Wase wa Stano wamenyamaza. Hey. Why? Si hata nyinyi museme kuchemshe, but thanks you so much to Mike Mbuvi Sonko. And there is a message that aliweza kurelease akisema ati as the team of Sonko Rescue Team, they have taken responsibility of ensuring that each student is safely reunited with their family regardless of the distance involved. June Kip Jep Kosgei, a Form 4 student, will return home to Limpa Rongai in Kajiado County. Joan Jerry, a grade 10 student, will travel to Mau Narok in Nakuru County. Beverly Gesare, a grade 10 student, to Ngong in Kajiado County. Chelsea Motura, a grade 10 student, to her home in Buruburu, Nairobi County, and Nicole Naisura, Form 4, to Nakuru County. To ease their transition back home, we provided each student with a token of 5,000 Kenya shillings to assist with their immediate needs as they continue their healing journey. We shall continue monitoring, hey, my guy, their progress closely and remain available to offer any support they may require, including transport, follow-up, medical appointments, our prayers for their as they recover from both the physical and emotional scars left by the heartbreaking tragedy. Alafu akaendelea akasema, to the students who remain admitted in hospital, please know that you are not alone. You remain in our thoughts and prayers. But ile kitu imenipata off guard ni that watoto wengi wenye walichomekea, wenye walikufia kwa hiyo moto na wenye walisurvive, wengi wao ni wa grade 10 na form 4. So this is crazy. Grade 10, form 4. Hao ndio walikuwa wanakaa kwa hii dorm. Inakaa crazy because grade 10 ni kama form 2 if I'm not so wrong. And back in the days nilikuwanga nasema form 2 na form 4 walikuwanga wanasikizana somehow in one way or the other. I don't know. But form 2 na form 3 walikuwa wanakosana. That might be a very great reason. I don't know. What do you think about that? Anyway, ladies and gentlemen, today ina iachia hapo. Hii nipatieni another update because hapa kwa utumishi sasa tumegojea update ya mazishi and the DNA results. Huh?
Official DNA results. See you in the next episode. Watu wangu wa power. Bye bye.